Ladies and gentlemen, karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari moja cha Kenyan Media. Acha niweze kuwashukuru ladies and gentlemen kwa ile support ambayo mnazidi kutupea. Bila ya nyinyi hatungekuwa tumefika 64.5 thousand subscribers. Kwa hivyo kile ambacho nawaomba, endelea kushare content zetu ili tuendelee kugrow kama kituo cha Kenyan Media. Ladies and gentlemen, nimekuwa nikifuatilia ziara ya Rais William Ruto upande wa Marekani na kwa kweli naweza nikakuambia kile ambacho nimeweza kukiona. For the first time, Rais Ruto ameweza kupata investment moja ambayo ni ya Coca-Cola Company. Waliweza kusign memorandum of understanding jinsi ambavyo unaona hapo. Coca-Cola ikaweza kusema kwamba watakuja kuinvest hapa nchini na shilingi bilioni 23. Hivyo basi endapo Coca-Cola itakuja kufanya jinsi ambavyo waliweza kuelewana, I think watakuja kuleta ajira kwa vijana kama vile kuweza kusponsor tournaments. Unaelewa Coca-Cola sometimes huwa ina sponsor tournaments za mipira. Coca-Cola itakuja kuajiri wafanyakazi wawili watatu hivi kwenye kampuni zao. Karibu kwenye mada kuu ni kueleza yale ambayo nimeona. There is a friend of mine mwenye ameweza kunitext upande wa WhatsApp kwa nambari ambayo sometimes unaiona hapo kwenye screen, akaweza kuniambia Mr Eagle, mimi naitwa George lakini sitaki nitaje jina la pili, kutoka upande wa Atlanta, Georgia. Mr Eagle Ezra, ni kweli kwamba Rais Ruto aliweza kuignore na kuweza kupuuza some questions kutoka kwa wananchi ambao waliweza kumuuliza maswali upande wa Atlanta, Georgia. President Ruto alikuwa ametenga some one hour ili kuweza kujibu maswali ambayo Wakenya walikuwa wanauliza wenye wanaishi Marekani. Lakini huyu George ananiambia kwamba Mr. Ruto baada ya kuweza kuona kwamba maswali yamekuwa magumu na makali, aliamua kupunguza ile engagement one hour ambaye alikuwa amepeana up to 23 minutes. Huyu ni Mkenya ambaye ameweza kunieleza upande wa WhatsApp, akaniambia Mr. Eagle Ezra, William Ruto at times aliweza kuignore questions ambazo Wakenya waliweza kuuliza, na nilipoweza kufuatilia ile kanda, by the way I can attest that naweza nikatoa ushuhuda kwamba wananchi ambao wanaishi Marekani, ambao wanafanya kazi upande wa Marekani ni watu wa nguvu. Kwa sababu gani? Ukiweza kuangalia wale wananchi ambao wanaishi Marekani sana sana, yani wanajaribu kuwatetea wananchi ambao wanakaa Kenya. That is the truth. Hata nitakuwekea hiyo kando uweze kusikia. Yani wanawatetea wale wananchi ambao wako Kenya hapa nchini. Maswali ambayo walikuwa wanauliza ni maswali ambayo yanawatetea wananchi wa Kenya, na ninaweza nikahakikisha kwamba wale wananchi ambao wanaishi Marekani wengi wao wameweza kuzamia kwenye kilimo. They have ventured in agriculture. Wanafanya kazi kule, lakini hapa nyumbani wameweza kuwekeza, maybe wengine wanalima mahindi, wengine wanalima mtama, wengine wanalima ngano pamoja na mambo mengine. Ladies and gentlemen, there is a guy who asked William Ruto that how is he going to get a refund, ataenda kupataje compensation riba baada ya kuweza kupoteza Kenyan shillings 250,000 kwa kuweza kuuziwa mbolea mbaya. Huyu Mkenya hakuweza kuogopa because vituo vingi hata Marekani walikuwa wanaangalia, walikuwa wanafuatilia ziara ya Bwana Ruto. Aliweza kumuuliza kwa Kizungu, nitawezaje kupata riba compensation baada ya kuweza kuuziwa na waziri wa kilimo mbolea ambayo ni mbaya, fake fertilizer, na anatuambia kwamba aliweza kupoteza 250 Kenyan shillings, 250,000 Kenyan shillings. By the way, Mithika Linturi was nowhere to be seen aweze kujibu hilo swali.
Wananchi wengi waliweza kuuliza mambo na kahawa. Sote tunaelewa kwamba wananchi kutoka upande wa Mlima Kenya wamekuwa wakilia kahawa, kahawa hawana malipo ambayo ni mazuri. Wengine wa Wakenya kutoka upande wa Mlima Kenya wameweza kuzamia upande wa kahawa ili kuweza kuwatunza watoto wao. Majibu ambayo waliweza kuyapewa sio majibu ya kuridhisha, na kuomba uweze kumsikiliza William Ruto kidogo, alafu niweze kukuelezea kwa undani.
I can answer one or two questions because I know there is a meal before us, and I'm hungry and sleepy. So you can see that combination is not very good. So, but I can take maybe one gentleman and one lady, some questions. Yes, there is a gentleman there in a maroon shirt and a nice tie. You can say something. And then the lady, you are not a lady.
Mr. President, I'm honored to be in your presence. My name is Tom Mongosi. I am from New York, but I am a very, how can I say, I'm a diaspora farmer. In that I mean I do a lot of acreages in Narok for wheat, but I know, I'm not too sure, but I know it came to your attention that this planting season, I lost over 250,000 on fake fertilizer, which was sold to us by the National Cereal and Produce Board. So from your office and from the ministry that is standing in for agriculture, as farmers, we are suffering.
Good evening. Thank you very much, Mr. President and Her Excellency, the First Lady. All protocols are observed. My name is Mbula Musau. I'm from Nairobi, Kenya. I'm very happy to be here in Atlanta with the coffee delegation. I work in coffee. And I was very happy to hear you talk about the reduction of imports of certain products that Kenya imports. And I'm here just to, I know that you're doing a lot of work on coffee reforms in Kenya, and we truly appreciate you. We are supportive of the power that's going back to farmers and to growers so that they can earn more from what God has endowed us in coffee. Now, my question is, would there be additional ways of getting Kenya to reduce on the imports of the low-quality coffees? Kenya has been a dumping ground of low-quality coffees from around the world, which sometimes stifles our internal market, making us unable to counter or negotiate because all the prices are basically pushed on us. Is there any way to help us be able to improve our local market, even as we look at AfCFTA? Thank you.
Thank you very much. Three things that we are doing. Number one, in the next cabinet meeting that I'm going to have, we will be approving a write-off of 6 billion Kenya shillings for coffee farmers so that we can reduce debts on coffee farming. Number two, if you look at our budget this year, Kimani Ichung'wah, who is here with me, will tell you we have another 2 billion shillings that we have put for Cherry Fund to support farmers where they can have an intervention as they wait for auctions that will give them the correct price, because our intention is to push the money that is available to farmers beyond 100 shillings per kilo. So that is the next assignment that we are working on. Number three is that we are going to be working on incentives to make sure that our coffee, our premium coffee, is marketed appropriately, efficiently, globally, because we have some of the best coffee anywhere in the world. So those are the three things we are doing in the coffee space.
Nina imani kwamba umeweza kusikiliza hiyo engagement mwanzo mwisho, na sasa hivi nadhani kwamba umekwisha elewa kila ambacho tunazungumzia.
Tunaelezwa kwamba hii question session and answers session, baada ya Bwana Ruto kuweza kuona maswali yamekaa mengi na makali, aliweza kuipunguza, wakazima. Ulisikia Bwana Ruto yeye mwenyewe akisema kwamba nimekaa nahisi njaa, nataka kulala. Hiyo session ikaisha. Kabla tujaweza kusonga mbele, wacha tu niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu, ladies and gentlemen, kama unatupata kwa mara ya kwanza kabisa, piga subscription, like video, bonyeza kengele, alafu weza kushare kanda hii kuelekea kwa grupu moja mbili tatu. Karibu tuweze kwenda mbele. Nadhani sio mimi peke yangu nimeweza kugundua kwamba the kind ama jinsi ambavyo Rais Ruto alikuwa anajibu yale maswali sio jinsi ambayo wale Wakenya ambao waliweza kuuliza walikuwa wanategemea. Tukianza na swali la kwanza la fake fertilizer. Kuniradhi, huyu Mkenya aliweza kuuliza hivi, nitapataje compensation yangu? Baada ya Ruto akaweza kumweleza kwamba wale watu ambao waliweza kuwa NCPB wenye waliweza kuwauzia mbolea mbaya, tumewaachisha kazi, tunataka kuweza kuwafanyia nini? Kuweza kuwachukua mahakamani. Bila kusahau kwamba mtu ambaye aliweza kuleta hii mbolea sio NCPB, ni Mithika Linturi. Mithika Linturi impeachment motion iliweza kuletwa parliament, ladies and gentlemen. A committee was picked, was chosen to do investigation, but tukaweza kuambiwa kwamba ile kwa kamati iliweza kupewa 5 million, 5 million each, wakaweza kumsafisha Mithika Linturi. Hii sakata ya fake fertilizer imeweza kuisha. What about sakata nyingine ikuje? Watakuja kutoa 5 milioni zingine, wakuja kusafisha cabinet secretary mwingine. Bwana Ruto ameweza kuambia huyu Mkenya kwamba atakuja ama watakuja kumpea compensation ya mbolea. How sure are you watakuja kumpea compensation ya mbolea ya 250,000? Maybe wataweza kumpea compensation ya mbolea ya 10,000, 240,000 zipotee. So tutawezaje kumaliza sakata kama hizi za fake fertilizer ambazo Wakenya ambao wameweza kujitolea kufanya ukulima, kuweza kuinvest katika taifa lao, wanakaa konde, wanaibiwa pesa zao. This like kuibiwa pesa. Huyu ni Mkenya ambaye yuko Marekani anafanya kazi, maybe anafanya nursing, maybe wengine wanafanya kuendesha trailers, maybe wengine ni accountants upande wa Marekani. Wameona kwamba badala ya kuweza kumalizia pesa ambazo ameweza kutafuta Marekani, let me invest in my country. Ameenda amenunua mashamba Narok, anapanda mtama. Angalau katika lile shamba ambalo ameweza kununua kipindi cha upanzi, hata huyu Mkenya mwenye yuko Marekani anapeana ajira, because aweza akatoka Marekani akuje kulima shamba, anapea watu kazi ambao wanalima na wale ambao wanapanda. At least na yeye ameweza kuchangia kwenye ukuaji wa taifa. Lakini sasa kipindi ambapo anauziwa mbolea mbaya inaua morali yake ya kuweza kuinvest Kenya. Alafu kipindi ambapo anaulizwa tutaweza kumalizaje hii mambo ya fake fertilizer, Bwana Ruto ana boycott kuweza kujibu. Swali la pili ni huyu mwanadada ambaye aliweza kusema kwamba yeye ni kutoka Nairobi na yeye ako na interest na kahawa, akaweza kumuuliza vizuri zaidi Rais William Ruto, je, tutapunguzaje visa ambapo Kenya is a dumping site, mahala ambapo the low quality of coffee inaletwa inauzwa kuja Kenya? Yaani unakuta kwamba ile kahawa mbaya kabisa inauzwa kuja Kenya, but the first quality, the fine quality of coffee inauziwa mataifa mengine. Badala ya Rais Ruto kuweza kumjibu kwamba tumeweka mikakati hii na hii ili tuweze kuhakikisha kwamba Kenya haiuziwi low quality, akaanza kumwambia kwamba first of all serikali imeweza kutenga some billions kuweza kulipa yale madeni ya coffee. Secondly, tumeweza kuleta mswada, tunataka kwenda kuzungumzia jinsi ya kuweza kuinua kahawa, bila ya kuweza kumjibu yule mwanadada kwamba Tumeweza kuweka mikakati hii na hii tuweze kuhakikisha kwamba the fine quality of coffee ndio inauzwa kuja katika taifa la Kenya. Hilo ndilo jibu ambalo mwanadada alikuwa anataka. So automatically kile kitu ambacho Mr. George kutoka Atlanta, Georgia aliweza kutuambia upande wa WhatsApp kwamba Mr. Ruto was ignoring some questions, ni ukweli, hakukuwa anatudanganya. Kitu kingine ambacho the same same guy Mr. George aliweza kuniuliza, Mr. Eagle Ezra, when I was with Mr. Ruto at Atlanta, Georgia, in a session of question and answers, he spoke about a certain company in Nairobi, Ruiru, which is going to employ 5,000 people from Kenya who are going to do online jobs. Na akaweza kuambia kwamba baada ya miaka 2 atakuja kuwaajiri vijana 20,000 in the same company wawe wakifanya online jobs. Akaweza kuniuliza Mr. Eagle Ezra, how is that gonna be the truth?
Number two, you had PS here, Tanui say, talk about the digital space. That digital space has another almost a million jobs. And it is the reason why, if you read our manifesto, we said that we are going to have 100,000 kilometers of fiber optic backbone around Kenya. Every ward in Kenya is going to have an ICT hub. Because that space of digital jobs is a real space that can give us opportunities for Kenyans to work. Last week, I'm not talking about last year, I'm not talking about last month, I'm talking about last week. I was in Ruiru, where we were commissioning a BPO that is going to hire 5,000 Kenyans. One BPO. The same facility, and they're going to be doing online jobs. That particular BPO by CCI has JetBlue, AT&T, all American companies. Kenyans will be working from Ruiru for American companies here. That same company in the next 2 years will be hiring 20,000 Kenyans. That one company called CCI. And we have many of them who we are working with so that we can create those spaces, not just in Nairobi, not just in Ruiru, but all the other towns in Kenya. Because in the admission of the director of CCI, he said that working with Kenyans, they work in many countries, but they have the best human capital in Kenya.
Na mimi nikaweza kusikiliza hiyo kanda mahala ambapo Rais Ruto alikuwa anasema kwamba ataweza kupeana ajira, ndio hatujaweza kukataa. But ladies and gentlemen, this is not the first time Mr. Ruto is speaking about online job opportunities that he has spoken to American company watakuja kuemploy wa Kenya 500,000. Google watakuja kuemploy wa Kenya 400,000. Saudi Arabia watakuja kuemploy wa Kenya 300,000 wakuje kufanya kazi za online jobs. To my conclusion, nikaweza kumwambia Mr. George, endapo Rais Ruto ataweza kutimiza jinsi ambavyo ameweza kusema kwamba kampuni hiyo ya Ruiru itakuja kuwaemploy wa Kenya 5000 ambao watakuja kufanyia kampuni ya Marekani kazi za online job opportunities, well and good, that will be an achievement. But nikamwambia hivi, kumbuka Ruto since alipoweza kuingia mamlakani Amekuwa akisema kwamba ametafuta kazi za online job opportunities kutoka US, kutoka Marekani, kutoka Germany, kutoka Saudi Arabia, but hatujawahi ona hata Mkenya mmoja ambaye amekuwa employed kufanya hizo kazi za online job opportunities. So nikamwambia hivi, huenda ikawa kwamba alikuwa anawadanganya kuweza kuwaridhisha ili msije mkamuuliza maswali mengi. Je, umeweza kuweka mikakati gani ili kuweza kuhakikisha kwamba wale vijana ambao wameweza kumaliza shule wanapata na wao kazi za kuweza kuwasaidia kusaidia familia zao pale nyumbani? Anyway, ladies and gentlemen, what is your take from these questions ambazo Wakenya wa Marekani waliweza kumuuliza Rais William Samoei Arap Ruto? Are you satisfied with the kind of answers Mr. Ruto was throwing to the questions he was asked? Ingekuwa ni vizuri kabisa uweze kutoa mchango wako wa maoni ili tuweze kupata wazo lako. Narejea na mengi tena zaidi, ladies and gentlemen, wacha niweze kuwashukuru kwa ile support ambayo mnazidi kutupea. Bila ya nyinyi hatungekuwa tumefika mahala ambapo tulipo. Please take care.